Wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama dinan qawima wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kwenye mkarara wetu unaoitwa Almisbahul Munir fi Ahkami Alhaidhi wan Nifasi. Mkarara huu ni muhimu kwa kila Muislamu, akiwa ni mwanamme, akiwa ni mwanamke, juu ya kuzitambua ipasavyo hukumu za haidhi na nifasi pamoja na istihadha. Kwa mwanamke awe na uelewa huu, kwa mwanamme awe na uelewa huu, na aweze kumfahamisha mke wake, watoto wake na jamii yote kama ni Muislamu. Walillahi alhamdu, tunaendelea na darasa hili tukiwa na akina mama hapa Ole Kianga Markaz. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na ikiwa unao mkarara wetu huu, basi fungua namba 16. Ikiwa hunao, basi tulia vizuri kuwepo pamoja na sisi. Na leo hii tukiwa tunaondokea ukurasa huu wa 16, swali letu la mwanzo linauliza hivi: mata yakunu damu nazilu nifasan, wakati gani itakuwa damu yenye kumtoka mwanamke ni damu ya nifasi? Mata yakunu damu nazilu nifasan, ni wakati gani itakuwa damu yenye kumtoka mwanamke ni nifasi? Au kwa kuwa ana ujauzito, akitoka damu tena ndo nifasi? Sikiliza jibu kwa umakini. Tunasema hivi: idha asqatatil mar'atu, atakapoharibu mwanamke, kwamba ile mimba yake kaizaa kinyume na kawaida ilivyo. Idha asqatatil mar'atu, atakapoharibu mwanamke, kaangusha kwa lugha ya Kiarabu, kwa Kiswahili tunasema atakapoharibu. Atakapoharibu mwanamke ile mimba yake, fala yutabaru damu nazilu, haizingatiwi damu yenye kutoka minha, kwake yeye, dama nifasi, ni kuwa ni damu ya nifasi, illa idha askatat, isipokuwa atakapoharibu, yani atakapoangusha, ma tabayyana fihi, kitu kilichodhihiri ndani yake, khalqul insani, umbile la mwanadamu. Tumefahamiana vizuri. Idha asqatatil mar'atu, atakapoharibu mwanamke, atakapoangusha, kwa maana kaharibu, mimba yake imeharibika. Atakapoharibu mwanamke, fala yutabaru damu nazilu, haizingatiwi damu yenye kutoka minha, kwake yeye, dama nifasi, haizingatiwi kuwa ni damu ya nifasi, bifathi lmimi, Dama nifasi haizingatiwi kuwa ni damu ya nifasi, illa idha askatat, isipokuwa atakapoharibu, yani atakapoangusha, ma tabayyana fihi, kitu kilichodhihiri ndani yake, khalqul insani, umbile la mwanadamu. Tumefahamiana vizuri. Mwanamke kasema na ujauzito, lakini akazaa haraka, ule hauitwi uzazi, kwa maana damu inayomtoka muda ule haitoitwa kuwa ni damu ya uzazi ambayo ndo itamzuia yale mambo ya kawaida kama kuswali, kufunga, mume, kusoma Qur'ani na mengine, isipokuwa Atakapoangusha, yani atakapoharibu kitu kilichodhihiri ndani yake umbile la mwanadamu. Pafahamike vizuri. Na hapa vile vile wanawake wengi akisha kuharibu mimba yake, tena ile damu inayomtoka ile hata halikudhihiri umbile tena, mwenyewe hujikalia tu, haswali, hafungi, hafanyi ibada nyingine, au inakuwaje? Yale yote ni makosa, na swala mlizozipitisha pale muzirejeshe, muzilipe. Tumefahamiana eh? Itakuwa mumeziacha, kwa lugha fupi tutasema mmeziacha kimakosa, lakini mmeziacha kiujinga, kwa sababu mlikuwa Waislamu zamani, hamkusomea sheria yenu mpaka umeharibu mimba, halafu unasema wewe ndio umezaa, unahesabu damu linalokutoka ni la uzazi, kumbe ni damu ya ugonjwa. Ujihifadhi kama anavyojihifadhi mwanamke mwenye damu ya istihadha, ufanye ibada. Hiyo ilikuwa ndiyo haki yako. Tumefahamiana eh? Watakhaliku, na ile kudhihiri umbile hilo unaloambiwa, kama litabaini umbile, litadhihirika umbile la mwanadamu, ndio itakuwa ni nifasi. Sasa watakhaliku, na ile kudhihiri umbile, la yabdau fil hamli, haianzii kwa yule mwenye mimba kabla 80 yauma, kabla ya kufikia siku ngapi? 80. Watakhaliku, na ile kudhihiri umbile likawa sasa mimba yake inaonyesha anayekuja ni binadamu. La yabdau, haianzii fil hamli, katika mimba, kabla 80 yauma, kabla ya kufikia siku ngapi? Lakini kwa maana kuanzia siku 80 ndo mnaanza kudhihiri umbile dogo dogo, hata zikija na siku 40 kwa 100 na ngapi hiyo tena 20, ndo umbile lote litakuwa lishakamilia, kibichwa kitakuwemo, mikono, miguu, anaweza kujulikana kwamba huyu ni mume au mke. Sasa tujalie we umezaa hapo chini ya siku 100 na ngapi na 20, sawa. Umeharibu mimba yako kwa siku kama 80 au umekwenda kidogo, lakini umbile likawa halikudhihiri, utakachokitoa hapo hicho si kiumbe, itakuwa ni damu zito au pande pande la nyama tu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wewe utazingatiwa hujazaa, ulikuwa huna mimba, ulikuwa ni mgonjwa kumbe. Watakhaliku, na ile kudhihiri umbile, la yabdau, hakuanzii fil hamli, katika ile mimba, hakuanzii katika ile mimba, kabla 80 yauma, kabla ya kufika siku 80. Siku 80 ndo linakuja pande pande la nyama linakwenda zake. Kwa siku 40 tena ndo linadhihiri lile umbile rasmi, linapuliziwa roho. Kwa nini? Liqauli nabii, kwa tamko la Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, inna ahadakum, hakika mmoja wenu nyinyi wanadamu, asili ya umbile letu Mtume anatueleza, usije ukadanganywa kwamba binadamu anatokana na nyani. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, hukusanywa umbile lake, fi batni ummihi, kwenye tumbo la mama yake, 40 yauma, kwa siku ngapi? 40. Kwamba hapo ni maji tu, ni tono la manii, kama utakuwa unatapika unafanyaje, lakini hapo ndiyo mwanzo wa kukusanywa umbile. Siku 40 ni maji tu ya manii ambayo baadaye yatakuja kuwa kiumbe. Thumma yakunu alaqatan, kisha linakuwa ni pande la nyama, mithla dhalika, mfano wa siku hizo 40. Thumma yakunu alaqatan, kisha linakuwa ni pande la damu. Thumma yakunu alaqatan, kisha linakuwa ni pande la damu, mithla dhalika, mfano wa hizo siku ngapi? 40.
Siku 40 za kwanza ni maji yale ya manii. 40 ya pili inakuwa ni damu zito. Thumma yakunu mudghatan, kisha linakuwa ni pande la nyama. Mithla dhalika, mfano wa hizo siku 40. Kwa hiyo 43 ni siku ngapi hizo? 120. Thumma yab'athu Allahu malakan, kisha Mwenyezi Mungu humpeleka malaika, huingia huko tumboni kwa mamako. Thumma yab'athu Allahu malakan, kisha humpeleka Mwenyezi Mungu malaika kwa mjamzito yule. Fayu'maru bi arba'i kalimatin, na yule malaika huamrishwa mambo manne. Yule malaika huamrishwa mambo mangapi? Manne. Wayukalu lahu, huambiwa yeye na Mungu, yule malaika yule huambiwa na Mungu, uktubu amalahu, muandikie amali zake atakazokuja kuzifanya muda wote atakaoishi binadamu huyu. Wa rizqahu, na riziki zake. We hangaika, riziki zako ndo zile zile, huzidishi hunini, hupunguzi. Wa ajalahu, na muda wake wa kuishi umeandikwa zamani tokea hujazaliwa. Wa shaqiyun au saidun, na ni mbaya au ni mwema. Sasa anaweza kujiuliza mtu, sasa mtu anataka kupuliziwa roho kishaandikiwa haya, sikuonewa huku? Hapana, Mungu anajua roho yako wewe tokea hujaumbwa ni roho gani? Ni ile itakayokuja kumwabudu, ni ile itakayokuja kumwasi. Kwa hiyo malaika, kwa hadithi nyingine zilivyokuja, humuuliza Mungu, je, huyu ni mwema au ni mbaya? Kwa hiyo unaandikwa huko huko ndani ya tumbo la mamako mwema au unaandikwa mbaya, wa shaqiyun, na mbaya, au saidun, au ni mwema. Baada ya hapo tena, thumma yunfakhu fihi ruhu, kisha hupuliziwa ndani ya umbile lile nini? Roho. Ndo unapoona kuanzia miezi 4 mna dalili ya mtikisiko kwenye tumbo lako. Ukiwa na ujauzito utambue hayo yanaandikwa. Kwa hiyo iombee mimba yako awe ni mtoto mwema kabla hajapuliziwa roho, ndo wajibu wako weye. Tumefahamiana? Wenzetu wazungu kule mitandaoni tena akishakuwa na mimba utaona tena mwenyewe anaonesha kitumbo, maana tunu. Hamjawahi kuwaona? Ndo mtu mtumbo huo ndo mwenyewe kakakunja nguo hivi, tena mwenyewe anaonesha maana tunu. Mungu kampa ujauzito. Ombea dua mtoto wako tokea mwanzo, Mungu amjalie awe ni mtoto mwema, sio kwamba ndo ufanye ya wazungu wafanyavyo. Mwenyewe anavaa kichupi chake anasimama hapo na huyo mwanamume wake, tena wenyewe ndo wamefurahi mimba ya mtandaoni. Itakuwa ni mimba ya kina Diamond yao, ndo waonyeshao tokea mimba, mkewe ana mimba, wakawa wanaonyesha onyesha. Tumefahamiana eh? Akishazaa tena kitoto hicho dunia nzima kitaonyeshwa. Juzi mmemwona mtoto wa nani yule, ndo huyo Diamond, kakaweka watoto wake wawili, mmoja kasukwa hapa kama kipaa, mmoja kanini, tena mwenyewe anaimba tena wale watoto kile vinacheza pale, asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume kasema kweli kwamba baba na mama ndio wanaowafanya watoto wawe wema au wabaya. Tumefahamiana eh? Vitoto vya kike tena vinaondokea kuimba, kimoja kiko huku kushoto, kimoja kiko huku. Sikuweza kudownload, vimerushwa kwa tikitaka. Kwa hiyo tena anaimba mwenyewe, lakini vinaitikia kwa kasi kweli. Watoto wa kike maskini anawapoteza mapema. Sasa tunarudi hapa, ifahamike kwamba umbile hili ndivyo linavyokuwa hadi kuzaliwa mwanadamu. Thumma yunfakhu fihi ruhu, kisha hupuliziwa ndani yake roho.
Hadithi imewekwa nusu. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Sasa tunamalizia malengo ya maelezo hayo. Fadalla hadha alhadithu, imefahamisha hadithi hii hiyo tuliyosoma hiyo juu ya umbile la mwanadamu, inna ahadakum. Fadalla hadha alhadithu, imefahamisha hadithi hii ala anna alinsana, juu ya kuwa hakika mwanadamu yamuru budata marahila, hupita marhala nyingi au marhala mbalimbali, stage maana yake kwa Kiingereza hatua, fil hamli, katika mimba. Fadalla hadha alhadithu, imefahamisha hadithi hii ala anna alinsana, juu ya kuwa hakika mwanadamu yamuru budata marahila, hupita steji mbalimbali, fil hamli, katika mimba, yani hupita hatua mbalimbali. Kwanza, 40 yauman nutfatan, siku 40 anakuwa ni tonyo la manii, yani maji tu. Thumma 40 ukhra, kisha 40 nyingine, alaqatan, anakuwa ni pande la damu. Thumma 40 thalithata, kisha 40 ya tatu, mudghatan, anakuwa ni pande la nyama. Baada ya hapo, thumma yunfakhu fihi ruhu, kisha hupuliziwa ndani yake roho, baada ya kuwa akishaandikiwa riziki zake, muda wake wa kuishi ni mwema au mbaya, na amali zake zile. Thumma yunfakhu fihi ruhu, kisha hupuliziwa ndani yake roho, baada tamami 120 yauma, baada ya kukamilia siku 100 na ngapi? Na 20. Kwa hiyo kwa darasa letu tutaweka hapa ili iwe ni wepesi wa kuzingatia. Tumefahamiana vizuri. Tunajibu swali na bado litakuwa linaendelea kwamba mwanamke ili ahesabiwe damu inayomtoka ni damu ya uzazi, iwe kazaa kitu kilichodhihiri umbile, na kitu hicho kinadhihiri muda gani? Ni wa siku 100 na ngapi? 20. Kinaanza kuundwa kidogo kidogo kutoka pande la damu kwenda pande la nyama kuanzia siku 80. Sasa zikamilia 40 nyingine mpaka kufikia siku 120 ndo linapuliziwa roho. Sasa akizaa kiumbe kinachoonesha huyu ni mwanadamu, kichwa, mkono, miguu, hapo damu itakayomtoka ni ya uzazi. Kwa hiyo aendelee kuchukua hukumu za mtu mwenye damu ya nifasi. Lakini kazaa chini ya miezi 4 na umbile halikudhihiri, kwa sababu inawezekana kazaa chini ya miezi 4 kwa hesabu yake, kumbe kakosea. Lakini hoja ni kudhihiri kwa umbile. Kazaa chini ya miezi 4, umbile halikudhihiri, katoka damu zito zito tu, hiyo siyo haidhi wala siyo nifasi, ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo haimzuii kufanya ibada zake zile za kawaida, ajihifadhi kama tulivyoona kwenye juzu ya kwanza, kama anavyojihifadhi mwanamke mwenye damu ya istihala, na endelee na ibada zake kwa ukamilifu. Tunafahamiana vizuri? Haya tunayoyasema si kirahisi huko nyumbani baba watoto kwenda kukaa na wewe akakueleza haya. Tumefahamiana? Ubahatike sana, hasa kwa wanaume wa leo. Yeye atakuwa na ya kwake, ya kwako huku yazingatia, utajijua mwenyewe. Kwa hiyo haya unayakariri, unamwelekeza na mtoto wako na jirani na jirani, hadi sote tunajua hukumu hizi, wanaume na wanawake pia. Kwa hiyo tutaweka hapo. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.